Sasa asali kwa namna moja ama nyingine watu huwa tuna enjoy tu ule utamu wake, lakini issue ni kwamba unaweza ukaitumia pia kwenye matibabu ya mwili wako, na tuko na mtaalamu ambaye ni mzee wetu anatuambia kwamba moja kati ya sifa za asali ni kumtengenezea binadamu mazingira mazuri tofauti na ile kuenjoy tu ule utamu.
Mm. Mm.
Cha kwanza nilichokiona ndani ya mwili wangu, malaria kuto kunisumbua kabisa. Umeelewa eh? Unapolamba asali ni kwamba unapokula asali ni kwamba umejitia kinga ya kuto kusumbuliwa na malaria hovyo hovyo. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, inasaidia sana kwa mtu anayesumbuliwa na utokwaji wa damu mara kwa mara kwenye pua. Cha tatu, inasaidia sana hasa kwa upande wa watoto na wazee, mtoto kuwa na kumbukumbu ya kushika kwenye ubongo, yaani akifundishwa kitu kama ni shuleni kinanasa, na mtu mzima kumrejeshea kumbukumbu wale wenye umri mkubwa, na vile vile kwa watu wenye umri mkubwa kuondoa makunyanzi ya kujikunjakunja kwa ngozi ile ya mwili. Unakuta daima ananawiri, kumbe mzee ana umri wa miaka mingi.
Inawezekana kabisa tukakosa wazee ambao wana dalili za moja kwa moja za uzee, kwa sababu tu pengine wakiweza kutumia asali vizuri watakuwa na ngozi nyororo, watakuwa nadhifu, lakini pia wataonekana ni bado kabisa, yani wanadai.
Mm. Hivi hiyo ni nzuri eh?
Hiyo ni nzuri, kwani kuzeeka kuna mtu anapenda basi. Lakini kuna ishu nyingine mzee wetu anatusanua kuhusiana na asali.
Kingine nilichokiona kwa watu wenye umbile la kujenga, mwili wao umejengeka kimafuta, mwili wao umejengeka kimafuta, anahitajika atumie, achemshe maji moto akamulie, tuseme anachemsha maji moto, anaweka limao, umeelewa eh? Alafu yale maji anaweka asali kiasi, anakunywa anakunywa kama anavyokunywa chai. Anapoenda haja ndogo, inamsaidia kuondoa uchafu kwenye mishipa ya inayosambaza mwili kutoka kwenye moyo kusambaza mwilini, kuzibua ule uchafu unatoka. Kwa mtu anayetaka kwamba ni kweli mwezi unafanya kazi, huwa tunamshauri achukue chombo akojoe mkojo uweke, alafu aweke sehemu uwe baridi. Unajenga kitu kama kilemba cha mafuta ambapo ni uchafu unaotoka mwilini.
Kumbe haina haja ya kufanya sana mazoezi eh?
Ya, ndo alichosema hapo eh?
Kwa kujikamua sana yani.
Unakunywa kama chai tu asali na maji ya moto.
Alafu fresh kabisa.
Mm.
Mtu kama Ana Pato na wengine wanaweza wakatumia hii tu fresh na wakayeyuka kabisa.
Ah. Lakini hao sidhani kama wanataka kupungua.
Okay. Mzee wetu, tupe tena issue nyingine ambayo inahusiana na asali. Inatusaidia nini kwenye maisha yetu?
Kingine, kwa wenye vidonda vya tumbo, tunawashauri wanachemsha maziwa mabichi, wanachanganya na asali, wanakunywa, inasaidia sana upande wa vidonda vya tumbo.
Hii muhimu. Okay. Hii ni muhimu sana. Watu wengi wanasumbuliwa sana. Yaani ukienda kwa watu 10 ukiwauliza tatizo kuhusiana na tatizo la vidonda vya tumbo, inawezekana watatu pale, wanne au hata wote.
Mm. Unaweza kaa nalo, ni kweli kabisa.
Masuala ya kuchelewa kula kutokana na mitikasi ya kila siku, umezunguka umeenda kule, hujanywa chai,
Mm. Mm. Sijui umekula maharage mengi, sijui umekula pilipili.
maharage kibao, nini, pilipili hapa na pale. Aise. Hiyo ni kitaiolojia. Mimi naitwa Ima, hapa ndani yuko Big Boy Suso, pia tuko na DJ Queen.